Kupata ule ubora ambao wanautaka. JB, pole sana kwa msiba.
Asante sana.
Labda umzungumzie marehemu vile ambavyo ulikuwa ukimfahamu na ukifanya naye kazi na taarifa ya msiba jinsi ambavyo ilikufikia.
Yeah, Tessa mimi namfahamu kwa muda mrefu kidogo, lakini nyuma sikupata bahati ya kuigiza naye. Nimeanza kuigiza naye nilivyojiunga na tamthilia ya Huba,
Tunaomba wale waliopo ndani basi tuongeze kidogo spidi ili tuweze kwenda na muda.
na upekee wa uigizaji wake nilikuwa nauona before, lakini nilivyopata bahati ya kuwa naye kwenye set ndio ulijidhihirisha zaidi.
Asante.
Ana vitu vitatu vikubwa. Kwanza ni mahiri wa kuigiza sehemu nyingi. Anaweza kaigiza maskini na anaweza kaigiza tajiri, kitu ambacho ni waigizaji wachache sana wanaweza kuigiza. Anaweza kuigiza akilia na kuteseka na anaweza kaigiza akifurahi. Lakini kwa mimi ana kitu kimoja ambacho sijawahi kuona mwigizaji yoyote akiwa nacho, sauti yake wakati akiigiza, jinsi anavyopanda na kushuka na mawimbi yake ni tofauti sana. Uigizaji wake hautumii nguvu. Kwa hiyo kwangu mimi ni one of the top actors ambao nimeshawahi kuwa nao. Unajua kwenye kizungu waigizaji wote wakiwa set wanaitwa actor. Ukiwa tofautisha kwenye jinsia ndio tunapata actress na actor. Lakini tukiwa set wote ni actor. Kwa hiyo tunasema yeye ni top actor ambao mimi nimepata bahati ya kuwa nao. Nimeigiza naye kwenye Huba, nimemuona uigizaji wake. Kwetu sisi kwenye tasnia ya film hili ni pengo kubwa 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 sana. Wako waigizaji wengi sana wa kike, wa mama, lakini kwangu mimi amekuwa ni chaguo la kwanza kwa upande wa kina mama watu wazima kwa jinsi anavyoigiza. Na Mungu ametuumba kinamna ya tofauti tofauti, very unique. Kwa hiyo tutaweza kupata wengine, lakini hatuwezi kumpata yeye. Ni msiba mzito kwetu sisi, hasa wanafamilia ya Huba, lakini pia wanafamilia ya Bongo Movie. Lakini ni kazi ya Mungu, tunatakiwa tukubali na tusonge mbele. Dunia ndio ilivyo.
Okay, samahani, umezungumza kwamba amekuwepo kwenye game kwa muda mrefu na haukuwahi kuigiza naye, lakini umekuja kuigiza naye kwenye Huba. Unahisi delay ilikuwa vipi mpaka mkashindwa kuifanya kazi pamoja hapa? Directors walikuwa hawaoni ama mlikuwa vipi?
Sometimes inatokea tu unakuwa hujapata bahati ya kuigiza. Kwa mfano kama mimi sijawahi kuigiza pia na Riyama Ally.
Basi naomba kamati yangu ya chakula ikiongozwa na Mr.
Wakati Riyama Ally ni one of the best actress.
Cooper, tafadhali tuwape mwongozo watu ili waweze kupata chakula au sadaka.
Kwa hiyo unaweza ukawa unakaa kwenye tasnia kwa muda mrefu, lakini unakuwa hujapata bahati ya kuigiza na baadhi ya waigizaji.
Basi naomba
Hiyo ni kitu cha kawaida kabisa.
Mr. Cooper na ile kampani yako, kamati ya chakula, tafadhali
Kwa hiyo sikuwa na bahati ya kuigiza naye mpaka nilivyokuja Huba.
Siku ya kwanza mnaigiza na marehemu Grace Mapunda, ilikuwaje kwenye set?
tunaomba mtusaidie kuongoza watu tafadhali.
Kwa sababu ilikuwa ni kiu yako labda na ikaja wakakutanisha Huba.
Ilikuwa ni siku ya kipekee kwa sababu huwaga mimi nikiigiza na mtu kama mpenzi wangu na natengeneza chemistry. Kwa hiyo nilivyojua nakuja kuigiza naye, na ni kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa mbali, nilitengeneza chemistry naye. Siku tatu kabla ya kuja kuigiza, hapa nilikuwa sipafahamu. Nilikuja hapa na chupa ya wine. Nilimuuliza Tessa uko wapi? Uko nyumbani. Nyumbani wapi? Akanielekeza. Nikaja na chupa ya wine hapa. Akafungua akacheka sana. Akaniambia, JB wewe mbona una vituko sana? Nikamhug, nikampa chupa ya wine, tukaongea, tukaangalia kuhusu script yetu, tukasoma pamoja script yetu. Alafu nikaondoka kwa sababu mimi wazazi wangu wako Moro, nikaondoka Moro. Tukaongea sana. Before that tulikuwa tunaongea lakini hatukuwa close. Kwa hiyo kitaalamu, mtu ambaye unakwenda kuigiza naye mpenzi wako, unapokwenda katika set wakati hujawahi kukutana naye hata kuongea naye, sometimes inakuwa hard kwa sababu tuna mipaka kama binadamu. Kwa hiyo niliwaga natengenezaga hizo chemistry. Basi tukacheka, tukafurahi, na tulipokuwa set na yeye alikuwa ni mcheshi, basi tukawa tunaongea. Na kama unakumbuka Scene zetu za mwanzo zilikuwa nzuri sana, lakini kwa bahati sikuigiza naye kipande kirefu, nikaja nikapewa Happy. Lakini kwa nakumbuka wakati naigiza naye alikuja very unique. I remember the way alivyokuwa anaita jina langu JB. Sasa the way anavyotamka, hatamki JB kama kawaida. Ile J na B the way anavyoita was fantastic.
Ilikuwa na kuvuruga kabisa.
Yani it was, yule mama ana kipaji sana. It was, alafu sasa akiigiza yeye hatoi sauti, yani kwenye set, lakini sauti inasikika na mawimbi yake. Kwa hiyo kwa mimi katika kitu ambacho kwa kinanivutia sana ni sauti yake, na scene zake zilikuwa nzuri sana na zilizungumzwa, kama mnakumbuka, hata watu walikuwa wanaambiwa kwamba angalieni wazee wanavyopendana kuliko vijana, if you remember. Ilikuwa ni kwa sababu ya umahiri wake, na nilimcount kwamba katika top 5 ya waigizaji wa kike alikuwa yupo kwenye listi yangu. Kwa hiyo kitu kingine ambacho watu hawajui ni kwamba nilimcast mara mbili kwenye filamu zangu za Jerusalem Films. Hii ya Tufani demo yake alifanya yeye, alafu kuna nyingine nilifanya naye siku za nyuma kidogo, lakini wakati nataka kuipeleka kukawa na sintofahamu mbili tatu ambazo zilishindwa kumfanya tuigize naye. Ratiba yake kwenye Huba na yangu zilikuwa zinagongana sana. Kwa hiyo nikaona kwamba nikimchukua nikiigiza naye atashindwa kuperform huko. Kwa hiyo imebaki memory. Kwangu mimi ni mmoja kati ya waigizaji wa kike ambao nimepata kuwashuhudia.
Tunatamani kufahamu.